Caleb.
Yeah,
Habari ya Kakamega, my brother.
nzuri sana.
Kakamega kwa maeneo gani, mtu wangu?
Niko hapa kwa kiwanja ndege.
Aya, zima redio ama upunguze ndo tusikizane katika simu, eh?
Ah, sina redio.
Hauna redio?
Eh, imezima.
Umesema uko wapi?
Niko hapa Kakamega huku kiwanja ndege huku hivi.
Ati Kakamega wapi?
Airstrip.
Airstrip pale.
Eh,
Oh, unaipata katika 95.5 polepole tu pale, eh?
yes, pole pole.
Inakupatia raha mdogo mdogo.
Eh,
Gloria yuko wapi na yeye mpenzi wako?
yuko kwa.
Yuko kwao?
Eh,
Lakini Caleb, yaani Caleb unanibeba aje? Kwao ni wapi?
kwani Kaega.
Kwao ni Khayega.
Eh,
Kwani Caleb wewe una miaka mingapi?
23.
Na huyu mtoto wako anaitwa Gloria?
20.
Ni demu wako wangapi Gloria?
Eh?
Gloria ni demu wako wangapi?
Ni watatu.
Watatu.
Eh,
At the age of 23 tayari Gloria ni demu wako watatu.
yeah.
Na mimi nikiwa 23 hata kubla haza kalamani nilikuwa sijawahi kuiona.
Basi ilibidi tu sasa.
Eh? Lakini Kakamega mmechangamka sana Caleb. Mlikutana wapi na Gloria?
Nilikutana na yeye maeneo ya kwao.
Kwao wapi? Jamani, lakini mbona unanibeba hivyo? Kwao wapi?
Ah, kwao Kaega.
Mlikutania Khayega? Kwa market, kwa nyumba, kwa matanga, kwa harusi, kwa barabara.
Eh, siku ya soko, ilikuwa siku ya soko Jumapili.
Siku ya soko Jumapili.
Eh,
So ulikuwa umekwenda sokoni.
nilikuwa nimekwenda sokoni.
Na yeye?
Yeye nilimpata pale sokoni akichukua vitu zake pale. Mi akanibamba. So tukaanza kuzungumza na yeye.
Nini ilikubamba? Nini ilikubamba? Ukimuona akichagua chagua tomato pale ndo akakubamba, ama ulimuona pale nini ilikubamba haswa?
Alibamba kifiga.
Kifiga.
Kifiga ilikuwa sawa.
Figa ilikuwa sawa, eh?
Alafu vile tuliongea naye tena pia alikuwa ana respond poa.
Kwani figa ambayo iko sawa ni figa gani kwako?
Eh?
Figa ambayo unasema ilikuwa sawa kulingana na wewe ni figa gani?
Alikuwa medium nzuri, alikuwa mnono mkonde, yaani hiyo shape ilikuwa medium.
Oh, medium, eh?
Eh,
Kama chupa ya Fanta vile?
exactly.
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 Ehe, akakubamba, akakuvutia, alafu ukamapproach.
So, nikamapproach. Nikamapproach mara ya kwanza akakataa, ya pili, ya tatu ikabidi
Yaani hapo sokoni tayari ulimapproach ya kwanza akakataa.
nilimapproach kwa sababu nilimapproach akanipea namba.
Okay.
So tukawa na tunaongea tu kwa simu. Tukaongea tu naye kwa simu hapo na hapo. 3 days, 2 days ikabidi ameingia box yangu.
Akaingia box yako after 3 days
After 3 days akaingia box yangu.
ya kumtongoza kwenye simu. Sawa, ashaingia box yako sasa. Baada ya hapo
Baada ya hapo sasa tumesukuma naye kama mwaka moja.
mmesukuma mwaka mmoja, no, baada ya yeye kuingia box yako pale kwa simu. Kumbuka mara ya mwisho mlikutana sokoni Khayega. Umemtongoza sasa, ameingia box yako baada ya siku 3. Ushawahi kutana naye tena?
After hapo tulikutana naye.
Wapi? Sokoni pia?
Nyumbani, alikuja nyumbani
Kwako ama kwenu?
kwetu.
Kwenu. Ehe, pale katika uwanja wa ndege.
Ndio nyumbani kwetu.
Ehe, kwa babako na mamako.
Nyumbani kwa babangu na mamangu.
Walikuwepo wazazi na ndugu na madada?
Mama ndo alikuwepo peke yake.
Akaingia pale akamsalimia mama.
Akamsalimia. After hapo,
Ukamwambia mama huyu ni nani?
huyu ndio nimepata, huyu ndio girlfriend nimepata.
Ehe, alafu mama akasemaje?
Hakuzungumza sana, aliongea tu kidogo. Sasa tukatoka nyumba ya madhe tukaenda tukakaa kwangu.
Ehe.
Tukaongea kidogo 1 2 3.
Ehe.
Then nikamrejesha kwao.
Ukamregesha kwao.
Hiyo siku akatoka salama wa salmin.
Salama salama kabisa.
No kubla haza klama.
No anything, ilikuwa day one.
Aliwahi kurudi tena day 2?
Day two alirudi.
Ndio.
Ndo tukafanya, ndo tukapiga.
Kubla haza klama. Na mamako alikuwa day 2? Hakuwa. Nani alikuwa nyumbani?
Ni mimi tu nilikuwa kwa boma peke yangu.
Oh, boma ulikuwa uko peke yako.
Eh.
Ah, na kubla haza klama ilifanyika katika main house ama katika nyumba yako?
Yangu.
Katika nyumba yako pale. Apparatus
Lazima.
Lazima. Na kwa mwaka mmoja amekuja mara ngapi pale kwako?
After hapo tumeishi naye.
Oh, mmeishi?
Tumeishi naye tu, mimi nimekaa naye sana.
Oh, ameishi na wewe kama bibi?
Tulitoka Kakamega tukaenda naye Nairobi.
Ah.
Tukatoka Nairobi tukarudi nyumbani.
Ala.
After hapo tumefungua mwaka ndio mambo ikaanza ku change.
Aje sasa?
Ile sasa yaani alianza tu kuchange, atusikizani naye vizuri.
Ai, na sasa huyu si ni mke wako kabisa? Na nimesema tusilete wake zetu katika penzi mita.
Huyu si mke.
Umeishi naye kwa mwaka mzima.
Siko nimemuoa, siko namwambia nataka kuoa, baada alikuwa rafiki.
Mko na mtoto?
Hatuna.
Ujauzito?
Hakuna chochote.
Yuko wapi saizi? Yuko Kaega? Shikilia simu yako, shikilia simu yako nimtafute.
Yuko boma.
Shikilia simu yako nimtafute Gloria. Gloria, anaitwa Gloria.
Hello.
Kiongozi. Penzi wako amezima simu.
Iko mteja.
Ameamua kuwa mteja kabisa. Hataki tena story yako kabisa.
Sawa.
Wacha nijaribu ya mwisho kabisa, sawa?
Sasa.
Anasikiliza Radio 47.
Ama alikuwa on.
Eh?
Nilibia mara kwanza alikuwa on.
Si umesikia ikiita mara ya kwanza mara mingi sana?
Oh.
Ama hukusikia?
Nimesikia.
Si tumemtafuta mara mingi sana, ilikuwa on na sasa ameizima.
Sasa.
So kwa vile ilikuwa on, alafu baadaye ye mwenyewe akaizima, inamaanisha mambo kadhaa. Number one, labda hataki kuongea katika redio, manake anasikiliza redio Kakamega, unajua Kakamega nzima inasikiliza Radio 47, eh?
Yeah.
Au number 2, hataki story yako kabisa. Wewe unaona ni gani kati ya hizo mbili?
Hataki tu zangu kabisa.
Umeona mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza?
Sipendi.
La pili?
Sitaki.
La tatu?